Bwana so kinyonge, leo hii siku nyingine tena tunaendelea pale pale tulipoishia, tusogee mbele turudi nyuma. So mida fulani hivi ikafika, akaitwa dina pale, wakaanza kula msosi na bidada akaanza kumuuliza babake kwamba mimi ndo sababu iliyofanya mpaka mama yangu afe. Mzee akawa anakula tu yuko zake busy hivi, anamwambia ni amjibu baba. Akamjibu ndio, wewe ndo sababu ya kufanya mke wangu mimi afariki, wewe ndo sababu ya kila kitu. Binti akashangaa vibaya mno kwamba yeye mwenyewe anavyomlilia mama yake na kwamba baba yake anavyomwambia yeye ndo sababu ya mpaka mama yake amefariki. Akabaki na huzuni sana bidada, akabaki pale kukaa mezani anaendelea kupata msosi. Mara ghafla baadaye akawa anaenda kujiandaa ili kupata muda wa kwenda zake shule. Rafiki yake anaitwa Tracy akampigia simu, yeye akatoka zake hivi akawa anasogea ili kuangalia nani kampigia, akapokea. Rafiki yake akamjibu, aka loud speaker akamwambia, hey Tree, vipi fresh ni aje, mbona upo kinyonge hivyo? Ah, sijisikii poa tu. Akawa anambembeleza pale. Huyu ni mmoja kati ya rafiki yake ambaye anamfanya yupo comfortable anytime. So rafiki yake akawa anamwambia mbona uko sawa Shirin? Anambia bwana, baba hapa katoka kuniambia sijui mimi ndo sababu ya kumwambia mama mpaka amefariki. Anambia usio na shida bwana, kuwa sawa, tukutane shule eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Huku akiwa anaendelea tu kujiandaa hapo. Anambia bwana, mimi sipo sawa kwa kweli, yani siku ya leo sijisikii kabisa kuja shule. Yaani nataka tu nikae tu nyumbani, lakini ndo nasubiri hapa. Akamwambia basi sawa, wana mapozi yao wenyewe kama uko sawa. Nashika kidevu hivi. Akamwambia basi sawa, mimi nakusubiri wewe leo shule, lazima ufike. Fanya hivyo basi, jiandae andae ufike shule. Wakaweka mapozi yao kwa pamoja wenyewe, wakaonekana wote wako sawa. So akamwambia basi baadaye tutakutana shule. Poa poa. Dada akaendelea pale kumpa support rafiki yake anamfanya yuko sawa, akambusu pale naye akamkiss bye bye. Dada akaweka simu pale, wamekata simu na kusogea hivi akiwa anaangalia tu picha ya mama yake, huzuni vibaya mno. Akatoka nje moja kwa moja mpaka kwenye gari ambayo anatakiwa aende nalo shule. Akafungua na kufungua buti. So hajajua mpaka anafungua buti kwenye gari anataka afanye nini. Alipofungua buti kwenye hiyo gari yao ambayo anatakiwa aende nayo shule, alipofungua kimya kimya, kuna baadhi ya waya ameichokonoa pale, amegusagusa. Sijajua sababu yake, inaonekana kwamba anahitaji kuelekea, hataki kabisa leo siku ya leo kwenda eneo ya shule. Amefunga pale buti ya gari akaingia tena ndani. Baada ya muda kidogo, hao na dereva wake wakawa wanatoka mitaa nyumbani kuelekea shule. Mara ghafla njiani, dereva akashangaa gari imestaki, imezingua. Akaona namna gani imefanya gari imezingua tena. Kwa hiyo kila siku gari inazingua kila siku. No way, lazima tu wapitie garage. Au wanatakiwa watoke hapo wapitie mitaa ya garage. Kwa upande wa garage huku bwana, nakutana na huyu mshikaji ambaye anaitwa Edo Boy. Huyu mshikaji ni mtu wa madili vibaya mno hapa garage. Kuna huyu mwanae The General na huyu mshikaji mwingine hapa, huyu ni Edo Boy, ni mtu wa madili vibaya. Dakika chache tu mwamba huyu hapa akafika katika moja kati garage hapa. Akamwambia nyie vipi bosi wenu uko wapi? Mtu kashachelewa zake shule hapa, mind vibaya mno. Huku na huku mwamba mmoja akamwambia yule demu lazima awepo tu mule ndani ya ile gari. Wakawa wanafurahi tu kumwangalia The General pale. Baada ya dakika chache tu gari ikafunguliwa huko na kumuonyesha bidada anatoka ndani ya hiyo gari. Watu wakasema ah, hatari sana. Ajishtua na huyo demu hapo kafungua fungua. Wakafungua demu mwenyewe akawaangalia washikaji wote wakadumaa, wakabaki kumwangalia tu bidada ni jinsi gani alivyokuwa na uzuri wa kuvutia. Mshikaji akaanza kumchukua mwana wa General akatulia vibaya, akamchoma na muhindi. Mshikaji akashtuka ghafla, vipi mzee? Demu akafurahi sana. Yaani demu kati sehemu ambayo aliona kwamba atapata kidogo utulivu na amani ya moyo, ameona kwamba akija kwenye mitaa ya garage hapa ndo kidogo akili yake inaweza kawa sawa. Mara kidogo yule engineer wao anaoitwa Harris akatokea akamwambia, wewe D General, nilikupa kazi gani toka asubuhi ifanye? Akamwambia bosi, nimesahau kuifanya. Njoo njoo njoo. Akamvuta huko kwa pembeni, mpiga kofi, demu akashtuka. Eh, kuna kitu gani? Mvuta hivi pembeni na kumpa kazi, akamwambia piga magoti, nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Kwani kazi zangu nakupa muda mrefu ufanye, wenzako wote wako busy na kazi, wewe tu una maneno mengi unaongea ongea sana. Pige dada huko kule pembeni akawa anashikwa na huzuni vibaya kumuona mshikaji hapa amepigisha magoti. Akamwambia, "Hey sister, vipi umefika?" Akamwambia vipi, naomba umwachie huyo, mwambie anyanyuke. Akamwambia hapana hapana, siwezi nikamwacha anyanyuke. Dada akamwambia naomba umwachie anyanyuke, usimfanyie hivyo.
Mshikaji akamwambia kidogo, dada naye akaona so kesi, naye moja apige magoti pale pale kumsaidia mshikaji makosa ambayo alifanya bila kujua kosa gani alofanya mshikaji, lakini bidada akaamua tu naye afanye adhabu ile ile, kama vipi awasamee wote au waendelee kufanya adhabu. Washikaji wote wakina wakazidi kupata na butwaa kumwangalia tu mshikaji, kitu gani tena kinaendelea, na kumtazama usoni huku ana smile. Dakika mbili nyingi, mshikaji huyo hapo dereva akamwambia.